Sales. Sales haikuangi rahisi, na sales to many companies ndio kazi yenye saa hii imebaki, na watu huwa wana confuse sales. Mtu anafikiria mtu wa sales ndio yule mtu mdogo sana ama ndio career ile ndogo sana kwa society, lakini shida na sales ni kuwa sales watu huwa wanalipwa based on results, not based on time. So na watu wengi they are lazy or else they are not trained kuhandle sales, maybe approach or the products. So customer akikosa kukua, no, sales staff akikosa kukua trained, unaona anachukulia ni kana kwamba sales ni kazi mbaya ama inafanywa na low class. Hakuna kazi mzuri kama ya sales, sababu kitu ya kwanza sales hawezi suffer hizi maugonjwa za akili. Why? Sales ni mtu mwenye huwa ana work akiwa very free, na considering that atalipwa na determination yake, huyu mtu anakuwa very determined to make sales. Then anahuwa anachanganyikana na watu wengi sana, sio kama cashier wa bank. Cashier wa bank kazi yake ni kuhesabu bank. Cashier kazi yake ni kuona tu hii mambo na hii kitu yenye glasi yenye amewekewa hapa. So cashier wa bank yenye anaona rangi ya blue ya bank, huenda ikawa hata akicheza akili yake ikuwe blue. So sales ni mtu mwenye anakuaga na time mingi sana ya kuchanganyikana na watu. In fact, kazi ya sales ni kazi mzuri sana. Ile kitu iko, mtu lazima ajue some basic skills na akuwe na the tools required for you to be successful in sales. One, proper clothing. Juzi nilisema kama wewe unafanya kazi ya sales na wewe ni madam ama wewe ni chali, lazima ukae kama zile vitu zenye unauza. Sababu tuseme kama huku kwetu maybe unauza shamba ama unauza pesa, you cannot expect mtu akutrustie logbook yake ya gari ya V8 ama ya Harrier na wewe mwenyewe unakaa mwizi. You cannot expect mtu akununue shamba ya 1 million na wewe mwenyewe hujakaa mtu mwenye anaweza kuwa trusted kwa hiyo 1 million. The other thing is that people just want to close deals over the phone. Mtu hataki kufuatilia customer, amake understand na amconvince. The law of sales says customer mwenye atanunua your products ni customer mwenye atanunua after kumrudia for 7 times. So you can imagine customer wako lazima ukeep ukimuengage na muengage in a manner that hata feel unamfatigue. So lazima ukuje na njia maybe ya kumuuliza kama saa hii watoto wanarudi shule, unamuuliza baba nani, watoto wamerudi shule, watoto wako aje? Unamuombea kama ni kumuombea. Aha, you keep the pot boiling kwa huyu customer, ndivyo huyu customer mpaka aone you are not nuisance, then unataka huyu mtu anunue products zako. Sasa shida na watu wengi wa sales huwa wanataka tu ku close the deal over the phone. It doesn't work like that. Otherwise, sales ni kazi ya maana sana kama unajua jua vyenye huwa inataka ndivyo uweze ku close deal. The other thing is perseverance and consistency. Watu wengi mtu anatakaga akuje kwa kazi fulani na watoshane na yule madam ama yule chali mwenye anauza sana, na huyo chali has been in that company for 5 years. So you as a new salesperson in any industry, lazima uangalie tricks, tips za kuweza kuclose deals na uache mbio na kiherehere ya kufikiria mtatoshana na wenye umekuta instantly. Lazima ukuwe una copy hawa watu gradually, gradually, gradually. Na nikwambie kitu, with sales unaweza pata mshahara ya mtu wa serikali mara tano kwa mwezi moja. Na sisemi kuajiriwa ni mbaya kwa serikali, lakini tu nakufundisha kuran being paid based on your results.